Karibu, naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic inayosema hivi kwamba ili udumu na mpenzi wako kwa muda mrefu ndani ya mahusiano, yafaa ufanye haya mambo manne. Inawezekana kwenye maisha yako nia na madhumuni ya kukaa na mpenzi wako au ya kuhitaji mahusiano ni kuhitaji mpenzi ambaye utaweza kuishi naye kwa muda mrefu sana, kuweza kudumu naye kwenye mahusiano, lakini pia kupendana, kufurahishana na kufanya mambo kwa ajili ya kuboresha ndoa yenu. Lakini sasa changamoto ni kwamba watu wengi hapa duniani huwa wanajikuta yale mapenzi huwa yanagonga mwamba, yanafika mwisho na hawawezi kudumu kwenye mahusiano. Lakini sasa ukiangalia, kumbe kuna vitu fulani fulani ambavyo unakuta wamevisahau, au kama sio kuvisahau basi wengine wanakuwa hawavijui, kwa hiyo hawavifanyi, ambavyo vinakuja kuleta matatizo ndani ya mahusiano. Sasa leo nataka zingatia haya mambo manne kama unataka udumu kwenye ndoa yako. Kitu cha kwanza kabisa ambacho nakushauri kifanye ni kuimarisha mawasiliano. Watu wengi kwa nini hawafikii mwafaka kwenye mahusiano? Kwa nini hawafiki mbali kwenye mahusiano? Kwa nini hawaelewani kwenye mahusiano? Ishu kubwa ni mawasiliano yanakuwa ni hafifu, yanakuwa hayakongi moyo wa mpenzi wako, yanakuwa hayatoi taarifa sahihi na hayaweki wazi mambo. Kwa hiyo ili mawasiliano yaweze kuwa mazuri, kwanza lazima yawekwe wazi kila kitu kinachoendelea ndani ya mahusiano. Yasiwe ya uficho uficho, lakini pia yasiwe ni ya kulalia upande mmoja. Kama ni mawasiliano, basi nyote husika kwenye kupiga simu, kutuma message, lakini pia kuwa na mazungumzo ambayo yatakuwa ni kwa lengo la kuboresha mahusiano yenu. Lakini kitu cha pili ni kuzidisha heshima kwa mpenzi wako. Inawezekana wewe ni mwanaume useme, sasa si mwanamke tu, kwani nifanye nini? Na mheshimu ili iweje? Lakini bila heshima hakuna mahusiano yote yanaweza yasonge mbele. Bila heshima mahusiano yatavunjika. Bila heshima mahusiano yatakuwa na mikwaruzo, migongano, lakini pia matusi, kutoelewana, na hauwezi ukaruhusu majadiliano au mazungumzo kama hamheshimiani. Watu wasioheshimiana lazima wagombane. Watu wasioheshimiana lazima wasalitiane. Watu wasioheshimiana lazima wawe na maneno, wawe na chokochoko, muda mwingine iwepo dharau, kiburi na majivuno ndani ya mahusiano. Kwa ili muweze kuwa na mahusiano ambayo hayatakuwa na changamoto na yaweze kudumu milele, lazima heshima ichukue mkondo wake. Lakini cha tatu ni kuwa na malengo ya kuboresha maisha yenu. Sio tu mnaishi, bali lazima muweke malengo. Unajua ndani ya mahusiano kama hamna malengo ya kufika mbali, kufanya mambo makubwa, kwa watu tofauti, ina maana mtaishi maisha ya mazoea ya kawaida na mnaona kwamba hakuna kokote tunakoelekea, hakuna kokote tunakokwenda na hakuna chochote kitakachotokea kwenye maisha yangu. Inafikia hatua mnaona kama mnapotezeana muda, hususan kama umemleta mwanamke lakini anaona hauna malengo ya kufika mbali, ya kuboresha maisha, ya kutengeneza ndoa ambayo itakuwa na misingi ya amani, mafanikio na fedha nyingi, basi utajikuta ni rahisi kukata tamaa, ni rahisi kuanza kudharau, ni rahisi sana kuleta ugomvi, na at the end of the day mahusiano yale kuvunjika. Kwa hiyo nataka weka malengo ya msingi, jadilianeni, panga, anza kufanya kazi. Lakini cha nne na cha mwisho ni uwe ni mtunza ahadi maarufu. Yaani mnapokuwa kwenye mahusiano, haijalishi wewe ni mwanamke au ni mwanaume, ishu ya ahadi, unapoahidi mwenzako kwamba bana nitafanya kitu fulani, make sure unatimiza. Kuvunja ahadi ina maana unatangaza rasmi kwamba mimi sio mwaminifu, mimi siwezi nikasikiliza kile tulichokipanga, siwezi nikatimiza kile tulichojadiliana. Usipokuwa mwaminifu kwa mpenzi wako, ina maana unatangaza rasmi kwamba upo kinyume naye. Kwa hiyo ningeomba uzingatie haya mambo manne, yafanye vizuri na yafanikishe kwenye mahusiano yako. Alafu siku mahusiano yakavunjika na wakati haya mambo manne unayatimiza, basi wewe nipigie simu niambie kwamba hichi ulichokisema sio sahihi. Lakini nataka nikwambie na nikupe uhakika, ukiyazingatia haya, sahau kuvunjika kwa mahusiano yako na mapenzi yenu yatadumu na maisha yenu yatazidi kuwa ya thamani. Naitwa Kocha Johannes John. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata kila notification ya kinachoendelea. Asante sana and see you on the next lesson.